Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Kenya imejiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha Siku ya Maafisa wa Hifadhi Duniani, huku jukumu la walinzi wa wanyamapori katika kulinda rasilimali za taifa likiangaziwa. Sherehe hizo zimefanyika katika eneo la Mwakitau ndani ya mbuga la Tsavo Magharibi, kaunti ya Taita Taveta, zikiongozwa na Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini Profesa Erastus Kanga. Julius Mariki Mwakivo ana kina cha taarifa hii.
I'm very honored to join you today in commemorating World Ranger Day 2026.
Waziri Rebecca Miano akiwa na ujumbe wa Rais William Ruto akiwapongeza maafisa hao, akiwatambua kwa jina la Green Warrior, amewapongeza kwa kazi njema ambayo inachangia pakubwa kwa ukuaji wa uchumi wa taifa kupitia utalii.
President William Ruto has fittingly described our rangers as Kenya's green warriors, and today he has sent me with his regards and goodwill on this your day. You as guardians confront dangerous wildlife, armed criminals, punishing terrain and harsh weather to ensure that Kenya remains one of the world's premier wildlife conservation havens.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa KWS Erastus Kanga amewapongeza maafisa hao na familia zao kwa juhudi za kutimiza wajibu wao kama walivyoapa kutenda kazi hiyo kwa bidii, akiahidi kuimarisha maslahi yao ya kikazi.
Every wildlife ranger serving across Kenya, whether you are in Kenya Wildlife Service, whether you are in the conservancies, whether you are in the forest, I say thank you to you all. When you took your oath of allegiance, you committed yourself to protecting this nation's wildlife heritage. And today, I want to remind you that your work is not in vain.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime naye ametambua mchango mkubwa wa maafisa hao na juhudi za kuimarisha uhusiano mwema baina ya jamii na wanyamapori kwa kuendesha shughuli za uhamasishaji. Hata hivyo, Gavana Mwadime amemtaka Waziri Miano kuharakisha agizo la Rais William Ruto la wachimbaji wadogo kuruhusiwa kufanya hivyo katika mbuga ya Tsavo.
To add what our MP said is important because when the president comes next year campaigning, I'm sure he'll be asked, because everybody is asking watu wataanza kupata hizi licenses lini, ambapo hizo cooperatives, hizo CBOs, we have already formed them.
Kadhalika, mbunge wa Mwatate Peter Shake ametumia fursa hiyo kumkemea tena aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kuwataka watalii wasije Kenya.
Sasa wakati tunaona kiongozi anaongea mambo kama hayo, ni kama anataka sisi watu wa Taita na Taveta tusifaidi rasilimali ambayo Mungu ametupatia ambayo ni Tsavo yetu.
Julius Mariki, TV47, Mwakitau, kaunti ya Taita Taveta.